Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uwezo wa kufika kwenye kilele cha matembezi ya vijana ya kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar miaka 58. Tutoe pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa uongozi wako uliotukuka ambao unaendelea kuleta maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Aidha, tuchukue fursa hii kukushukuru kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. CCM oye! Mheshimiwa Rais oye! Shukrani za dhati ziende pia kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuendelea kutulea vyema vijana wake na kutupa miongozo mbalimbali katika majukumu yetu ya kila siku. Pongezi pia kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mjumbe wa Kamati Kuu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kazi yake imekuwa ni njema tangu ameingia madarakani. Lakini pia tuzidi kuwashukuru na shukrani ziende kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa mashirikiano ya karibu kuanzia hatua za awali za maandalizi ya matembezi mpaka kufikia kilele siku ya leo. Shukrani pia zimwendee mlezi wetu wa matembezi Mama Mariam Mwinyi kwa miongozo yake ambayo imefanikisha kwa asilimia kubwa shughuli hii ya matembezi. Pia tutoe shukrani za kipekee kwa wakufunzi wetu na watembeaji ambao wameonyesha ujasiri na uzalendo wa kipekee katika kufikia kilele cha matembezi yetu siku hii ya leo. Pia shukrani ziende kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wa serikali wote waliopo, vijana wenzetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kufika kwenye tukio hili kubwa na adhimu na kuweza kufikia siku ya kilele cha kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kutimiza miaka 58. Mheshimiwa mgeni rasmi, matembezi yetu yalianza tarehe 3 Januari 2021 katika uwanja wa mpira wa Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo yalizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi, mpambanaji hodari katika kuleta maendeleo kwa vijana na wananchi kwa ujumla, na kuendelea pia katika wilaya ya Lete, wilaya ya Chake Chake na kumalizia katika wilaya ya Mkoani, na leo kilele cha matembezi haya katika kiwanja cha mpira wa Mkombeni ambapo tunahitimisha leo. Matembezi yetu haya yalilenga kuacha alama endelevu kama wazee na waasisi wa taifa letu walivyoacha alama ya kushiriki shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa na chama kama vile ujenzi wa tawi la CCM Kinyasini na kuweka jiwe la msingi, lakini pia ujenzi wa taifa tawi la Shenge Juu pamoja na ujenzi wa skuli ya Shenge Juu, pia ujenzi wa taifa wa holi la mitihani la skuli ya Uwandani, ujenzi wa tawi la CCM la Ole pamoja na ujenzi wa taifa tawi la CCM Chambani, ujenzi wa skuli ya Changweni pamoja na maeneo mbalimbali wana matembezi walioweza kuyafikia. Matembezi ya mwaka huu yalijumuisha jumla watembeaji 700 kutoka kwenye mikoa yote iliyopo Tanzania, ambapo watembeaji walitembea jumla ya kilomita 124.9 chini ya kauli mbiu ya matembezi iliyokuwa inasema uchumi wa buluu ni fursa yetu vijana, tuitumie ipasavyo. Vijana hoye! Kauli mbiu yetu hii inajumuisha malengo makuu matatu, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Moja, kuhamasisha vijana kufanya kazi kwa bidii na nidhamu. Pili, kupinga vitendo vya rushwa, ubadhilifu wa mali ya umma na uzembe kazini. Lakini tatu, kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku yenye uzito wa kipekee kwetu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kufikia kilele cha matembezi yetu ambayo yamelenga kuyaenzi kivitendo mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Matembezi ambayo yanahamasisha vijana kuelewa dhamana kubwa ambayo tumeachiwa na waasisi wetu waliojitoa muhanga kupigania maslahi ya taifa hili kwa kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ikumbukwe kuwa Januari 12, 1964 ndio siku ambayo wazee wetu waliweza kuikomboa Zanzibar na kuweza kupambana na ukoloni ambao wananchi wengi waliteswa, kunyimwa haki zao, lakini pia kutawaliwa chini ya utawala wa kisultani. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana ndio ambao walifanikisha mapinduzi kupitia maagizo na maelekezo ya wazee wetu na waasisi wetu. Hivyo sisi vijana wa sasa Tuna kila sababu ya kurithi na kuunga mkono jitihada hizo zilizofanywa na vijana wenzetu wa wakati huo, na ndio maana leo hii tumefikia kilele cha matembezi yetu ya kumbukumbu kwa ujasiri na uzalendo wa hali ya juu ambao ulifanywa na waasisi wetu vijana wenzetu wa wakati huo. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko makubwa na ya kishindo ya kutatua changamoto za ajira kwa vijana. Tayari tumeshuhudia ndani ya kipindi cha miezi 9 tangu umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, tumeweza kuona mambo makubwa na ajira nyingi ambazo zimetangazwa chini ya uongozi wako. Tumeweza kuona serikali imeweza kutoa ajira zipatazo 6949 za walimu, ajira 2726 katika kada ya afya, ajira 2300 kwa vyombo vya usalama ambazo walizitangaza ikiwemo TAKUKURU ajira 350. Pia shirika la reli TRC ajira 353. Wizara ya Mambo ya Nje zaidi ya ajira 1000, na tunategemea kwa siku na miaka inayokuja ambao vijana ndio wanufaika na walengwa wakubwa wa ajira hizi chini ya serikali yako, changamoto ya ajira itakwenda kumalizika na vijana hawa Mheshimiwa Rais wataenda kunufaika na kuingiza kipato na kujenga uchumi wa taifa letu imara. Vijana hoye! Sambamba na hilo, tunatoa pongezi Mheshimiwa Rais kwako kwa uthubutu wako kuendeleza miradi ya kimkakati ambayo imetengeneza fursa pia za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, kama vile ujenzi wa reli umeajiri vijana wengi sana, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere limetoa fursa ya ajira kwa vijana wengi, ujenzi wa miundombinu, mabarabara, madaraja, ukarabati na ujenzi wa meli, viwanja vya ndege, hizi zote zinafanyika chini ya serikali yako unayoiongoza Mheshimiwa Rais, na wafanyakazi wengi katika maeneo hayo ni vijana wenzetu. Hivyo sisi kama vijana tunakushukuru na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukujali afya njema. Viva vijana, viva! Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo tuendelee kukupongeza pia kwa mapambano makubwa dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa kweli janga hili limeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya taifa letu, ambapo kwa takwimu zinaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi nchini umeshuka kutoka asilimia 7 2019 hadi asilimia 4.8 kwa mwaka 2020-2021. Tukushukuru kwa ujasiri wako na upendo wako kwetu sisi wananchi wako kwa kuthibitisha kuwa chanjo haina madhara, na ndio maana wewe binafsi ukaamua kuchanja hadharani. Sisi vijana tupo pamoja na wewe kwenye hili, na matembezi yetu ya mwaka huu yamebeba ujumbe usemao mama amechanja, baba amechanja, vijana tuchanjeni. Vijana hoye! Ikiwa na lengo la kuhimiza kuchanja na kutokomeza janga hili pamoja na kuchukua tahadhari zote za maambukizi ya Uviko 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza kwa kuweza kuleta huduma ya chanjo ndani ya taifa letu. Pamoja na dhoruba hiyo ya Uviko 19 kiuchumi, Mheshimiwa Rais umeonyesha ukomavu na ubobevu wa kiwango cha kimataifa katika eneo la uongozi na diplomasia ya uchumi. Tutoe pongezi zetu za dhati kwa uamuzi wako wa ujasiri kuchukua mkopo wa masharti nafuu wa fedha trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha duniani IMF. Fedha hizo ambazo zitatumika na zimetumika kwenye mikakati maalum ya serikali ya kuinua uchumi wa taifa letu kwenye miradi mingi ikiwemo miradi ya elimu ambapo madarasa shikizi yamejengwa katika shule mbalimbali zaidi ya 3,000, lakini madarasa katika shule za sekondari zaidi ya 15,000. Pia fedha hizo zimetumika katika miradi ya afya, miradi ya maji na kubadili kabisa mazingira ya vijijini kwa kuweza kupata huduma bora. Miradi hiyo ni kama vile ujenzi wa madarasa ambayo yamekamilika, lakini pia madarasa hayo yamekuwa na madawati, ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 118 nchi nzima. Aidha, tumeshuhudia ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali kwenye hospitali tofauti za wilaya na rufaa zikiwemo MRI mashine, X-ray mashine na vifaa tiba ambavyo vinaendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Mheshimiwa Samia oye! Vijana hoye! Katika pesa hizi pia Zanzibar imetengewa jumla ya fedha za Kimarekani dola milioni 100 sawa na shilingi bilioni 230 ambazo zote zimeenda kuwekezwa kwenye uchumi wa Zanzibar katika sekta ya afya, elimu, maji safi na salama, umeme na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na tunakushukuru sana. Pia Mheshimiwa Rais, tukupongeze, uchumi wetu umeendelea kuimarika na kukua kwa kasi, Lakini tumeona fursa zinavyozidi kufunguka, wawekezaji wamezidi kuongezeka ndani ya nchi yetu. Hii yote tunajua ni jitihada ambazo unazifanya katika safari zenye tija za kuimarisha uchumi wa taifa letu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutazidi kukuombea na tunakutakia kila laheri katika kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu cha Mapinduzi kinatarajia mwaka huu kufanya uchaguzi wa ndani wa kuwapata viongozi wa kushika nafasi mbalimbali za uongozi za chama na jumuiya zake, kuanzia ngazi ya tawi, wadi au kata, jimbo, wilaya, mikoa hadi taifa. Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunakuhakikishia kuendesha uchaguzi wa jumuiya kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana hatutamvumilia mtu yoyote ambaye ataenda kinyume na utaratibu wa maadili ya chama chetu. Pia tumeandaa mikakati mbalimbali ya kuhamasisha vijana wenye uwezo, wazalendo waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mwaka huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Ni jambo la msingi na lenye tija kubwa kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu, ambapo hufanyika kila baada ya kipindi cha miaka 10. Tunaipongeza serikali yako ya awamu ya 6 kwa kumaliza hatua zote za maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo itafanyika mwezi Agasti. Sensa ina umuhimu mkubwa kwa taifa letu, ikiwemo kusaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Pili, kujua ongezeko la idadi ya watu na kuiwezesha serikali kupanga mikakati mbalimbali ya kimaendeleo. Tatu, kupatikana kwa utawala na ujumuishaji wa demokrasia kama ugawaji wa majimbo ya uchaguzi, kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mikoa, wilaya, kata na shehia. Sambamba na hilo, kwa kutambua umuhimu huo, matembezi yetu yamebeba ujumbe maalum usemao sensa kwa maendeleo, vijana tujiandae kuhesabiwa, tukiwa na lengo la kuhamasisha kushiriki ipasavyo katika zoezi la sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuondoa changamoto ya ajira kwa kushirikiana na serikali ambayo unaiongoza Mheshimiwa Rais, kwa kutoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kwa vijana ambao tumeyafanya pia katika maeneo tofauti katika miezi miwili ambayo imepita. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Vijana tunakuahidi kukulinda, kukusimamia na kukusaidia rais wetu katika shughuli zote ambazo unazifanya, lakini pia hatutavumilia uvunjifu wa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Pia tunawaomba wasaidizi wanaokusaidia kazi waliopo serikalini waweze kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na wasijaribu kuhujumu dhamira njema ambayo upo nayo katika taifa letu, hatutasita kusema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati kabisa naomba nichukue fursa hii kukushukuru na kupongeza pia kamati ya matembezi iliyoandaa matembezi haya, lakini niwashukuru viongozi wetu wa matembezi na kamati iliyosimamiwa chini ya mwenyekiti wetu Mohamed A. Mohamed Alfani ambaye ni katibu wa CCM mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia katibu wa kamati dada yetu Munira Khatib, mbunge wa viti maalum kundi la vijana, kwa kujitoa kwao na kufanikisha matembezi haya. Lakini pia tutoe shukrani kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshiriki kwa asilimia kubwa kufanikisha jambo hili. Mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba tena kutoa shukrani na pongezi za dhati kwa viongozi wetu na kuyadumisha mapinduzi yetu matukufu ya Januari 12, 1964 hadi sasa kufikia miaka 58. Tuchukue fursa hii pia kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu viongozi wetu wakuu wa serikali wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Itoshe kusema Mwenyezi Mungu akulinde, tunakutakia heri, na vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema tupo na wewe. Alipo mama, alipo mama, CCM oye! CCM oye! Pia mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tutaomba upokee picha za viongozi, lakini sambamba na hilo ukimaliza, tutaomba tumwalike naibu katibu mkuu aweze kukukaribisha ili uweze kutoa hotuba. Naomba kuwasilisha. Nashukuru sana Mheshimiwa.